Waziri Mwakyembe awaambia wachezaji wa Taifa Stars kuwa wana kazi kubwa mbele yao baada ya kufuzu AFCON.
Hatua inayofuatia lazima Watanzania tuelewe na vijana wetu waelewe kwamba inaenda kuwapambanisha na watu bora.
Kila mmoja ana timu moja inayoitwa Taifa Stars. Anaweza kawa na klabu kingine, anaweza kawa ni mshabiki wa timu nyingine, lakini sasa ana timu moja inayoitwa Taifa Stars.
Azam FC yawasili salama Bukoba, tayari kwa mchezo wao wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Kagera Sugar.
Ni matumaini yetu kwamba utakuwa ni mchezo wa ushindani na mchezo ambao kila mmoja anahitaji kushinda.
Na tumai haujambo kabisa, au ni mshike mshike viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah, nikaribishe ili nikuweze kujuza yale ambayo kusanyia kwa siku nzima ya hii leo ya kimichezo hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya nchi yetu adhimu kabisa. Tuwe sote. Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amewataka wachezaji wa timu ya taifa Taifa Stars kutobweteka na ushindi dhidi ya Uganda The Cranes ambao umefanya Tanzania kufuzu kushiriki kombe la mataifa ya Afrika mwaka huu. Mwakyembe amesema wachezaji wa Taifa Stars ni lazima wafahamu wana safari ndefu katika ushiriki wao wa fainali hizo mwaka huu huko nchini Misri.
Futa hiyo historia, lakini hii situfanye sasa tuwe na kiburi kwamba tunajua, inabidi tuongeze juhudi katika mazoezi, tuongeze juhudi katika nidhamu na vile vile dhamira ya ushindi, kuwa na dhamira ya ushindi, tuweze kufanya vizuri kwenye mashindano yanayoendelea. Hatua inayofuatia lazima Watanzania tuelewe na vijana wetu waelewe kwamba inaenda kuwapambanisha na watu bora kama wao.
Kamati ya kuhamasisha Taifa Stars ishinde imetoa tathmini ya kazi waliofanya baada ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kufuzu michuano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON. Akizungumza Jumanne hii jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema kazi ya hamasa haikuwa rahisi, ila wanashukuru wa Tanzania kwa wepesi kujitokeza uwanjani siku hiyo.
Niruhusu niwapongeze sana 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 Watanzania kwa kuacha mambo mengine yote na kuwa kitu kimoja, kwa sababu kazi ya pili ambayo Mheshimiwa Rais wa TFF tuliokuwa nayo baada ya hii kazi ya kwanza ya kuwakabidhi Watanzania timu yao, ambao sasa hatuna shaka kila mmoja ana timu moja inayoitwa Taifa Stars. Anaweza kawa na klabu kingine, anaweza kawa ni mshabiki wa timu nyingine, lakini sasa ana timu moja inayoitwa Taifa Stars. Na jana waliofuatilia matangazo ya moja kwa moja katika hafla au mkutano uliofanyika baina ya Mheshimiwa Rais na viongozi wa mpira Tanzania, akiwepo Rais wa TFF, akiwepo baraza letu la BMT, lakini pia akiwepo waziri mwenye zamana akiwakilishwa na naibu waziri Mheshimiwa Juliana Shonza, pamoja na kamati ya Saidia Taifa Stars Kushinda, wakiwepo na wachezaji. Tulipata nafasi ya kuwaona wachezaji wetu wametoka wapi.
Naye rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia amesema watapambana kuhakikisha Taifa Stars inafanya vizuri katika AFCON Juni mwaka huu huko nchini Misri.
Fanya kuiandaa timu, jitihada nyingine isipofanyika ya watu kutoa hamasa kuwa na yule mchezaji wa 12, hatuwezi kufanya lolote. Ni imani yetu kwamba Watanzania wataendelea kujitokeza kwa wingi uwanjani kuziunga mkono timu zetu kama ilivyokuwa juzi kwa Taifa Stars.
Katika hatua nyingine, Makonda amempa shilingi milioni 1 kijana Ikuzi Kichezo kwa kujitolea kwake kuhamasisha wakazi wa Dar es Salaam kujitokeza uwanjani siku ya mchezo dhidi ya Uganda, akifanya hivyo kwa kuzunguka Dar es Salaam nzima.
Miongoni mwa wazalendo, lakini kwa idea yake aliyokuja nayo mashindano yetu Mheshimiwa Rais wa TFF ya AFCON Under 17 yanayotegemewa kuanza tarehe 14 katika mkoa wa Dar es Salaam, tutaomba vijana wa makabila yote kutengeneza namna ya muonekano wa kabila lako na kuwa sehemu ya hamasa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Maanake kwenye barabarani, kwenye maeneo ya makutano, tunahitaji kuona vijana wazalendo kama huyu Ambayo si tu kwamba ataonyesha uzalendo wake kwa ajili ya mashindano ya AFCON kwa vijana chini ya miaka 17, lakini pia atakuwa anatangaza na kuonyesha utamaduni wetu tuliokuwa nao. Haya ndio mafanikio tunayotamani na kuyaomba.
Mkuu wa wilaya ya Sengerema mkoani Mara, Nurdin Babu, amewaongoza wananchi wa wilaya yake kutoa pongezi kwa Taifa Stars baada ya kufuzu kushiriki AFCON mwaka huu. Mwandishi wetu Augustine Mgendi amefanya mahojiano na mkuu huyo wa wilaya pamoja na watendaji wengine wa wilaya hiyo.
Vijana walijituma vizuri, walifuata maelekezo ya mwalimu na hatimaye kutupa raha wa Tanzania. Kwa hiyo ushindi ule sisi tumeuchukulia kwa furaha kubwa sana wana Serengeti na Watanzania kwa ujumla.
Ushindi wa Simba ulikuwa hautii raha sana kama iwapo Taifa Stars kama isingefanikiwa kusonga kwenye hatua. Lakini kwa sasa nadhani hata ushindi wa Simba sasa katika hatua ya vilabu basi unakuwa ni mtamu zaidi baada ya kuwa kuna ushindi wa Taifa Stars. Kwa hiyo tuna Taifa Stars pia kwa upande mwingine katika vilabu tuna timu ya Simba ambayo inaliwakilisha taifa.
Pongeza sana uongozi mzima wa TFF, lakini bila kusahau uongozi wa kitaifa ukiongozwa na mhamasishaji mkuu kabisa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Makonda, kwa ushirikiano mkubwa alioonyesha kwa wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo mimi niseme tu wazi kwamba Watanzania tuwe na moyo kuzipenda timu yetu ya taifa, tuache masuala mazima ya usimba na uyanga.
Huko mkoani Manyara, mashabiki wa Taifa Stars wameendelea na furaha ya Tanzania kufuzu kushiriki fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON mwaka huu. Helen Kawichi amefanya mahojiano na baadhi ya mashabiki hao.
Nimelala na njaa kwa ajili ya furaha ya Taifa Stars kushinda. Yaani imefuzu vizuri, lakini je, nawauliza Waganda wamepanda nini? Bajaji itawafikisha kweli huko kwa Uganda? Na kwa kweli dadangu, yani napenda kwanza kusema hivi, hapo tumefuzu, lakini tunatakiwa tukaze sana buti, kwa maana huko tunapoenda ni kwenye mlima, sio kibonde tena.
Mpira ulichezwa mzuri, mpira ulikuwa wa nguvu, mpira ambao ulikuwa unaonyesha matumaini ya kwamba huko tunapokwenda kushiriki AFCON tutafanya vizuri. Ni mpira ambao tulionyesha ufundi wa hali ya juu ambao nategemea hautaishia hapo, na kwenye mashindano tutafanya nzuri.
Watanzania tumefurahi sana, na pili tunaomba tunawapa kwa kweli moyo kwanza wachezaji wetu wapate moyo waendelee kucheza vizuri, kwa sababu kwa kweli Watanzania tumepata burudani ya maana na pia ushindi mkubwa sana.
Ni mikakati tu na viongozi waweze kuweka kama walivyoweka jinsi ya kufuzu. Hiyo itatusaidia na morali ya wachezaji pia wawe nayo, na kocha pia apewe ushirikiano, hamna kingine zaidi ya ushirikiano.
Taifa Stars walitupa raha haswa hapa Bonga, wengi walisikia raha sana kile kitendo kilichofanyika kwa Taifa Stars, na tena walikuja kumsikia tena na mheshimiwa akiongelea swala lile, basi tumeona mpira wa Tanzania sasa unakuwa.
Leo ni siku ya tano kwa timu ya soka ya taifa ya wanawake Twiga Stars kufanya mazoezi yake kujiandaa na mchezo wa kwanza wa kutafuta tiketi ya kushiriki michezo ya Olympic itakayofanyika Japan. Masud Lihenye ametuandalia taarifa ifuatayo.
Timu ya taifa ya Tanzania ya wanawake Twiga Stars ikiwa kwenye maandalizi ya mchezo wa mtoano dhidi ya Kongo ambao utachezwa kwenye uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam Aprili 5 mwaka huu. Ni mchezo wa kutafuta tiketi ya kufuzu Olimpiki mwakani kule Japani, na hapa utapata fursa ya kuzungumza na kocha mkuu wa kikosi hiki Bakari Shime kutueleza zaidi juu ya maandalizi haya.
Kwanza niseme mimi kama mkuu wa benchi la ufundi pamoja na wachezaji wetu tunafahamu umuhimu ambao uko mbele yetu. Lakini kwa bahati mbaya Watanzania wengi hawalifahamu hili kwamba tuna mchezo muhimu sasa baada ya mchezo wa Taifa Stars. Mchezo unaofuatia kwa umuhimu ni mchezo huu, kwa maana ya kwamba nchi inatafuta nafasi ya kucheza Olimpiki, na Olimpiki unafahamu mashindano makubwa sana duniani. Kwa hiyo ni nafasi muhimu sisi kuipata, lakini bado wananchi wengi hawalifahamu hili. Ningependa kuomba kwamba wachezaji wa Tanzania wote walitambue hili na waisupport hii timu ili tupate nafasi ya kushiriki mashindano. Twiga Stars ndiyo ambayo mara nyingi ikipewa nafasi imekuwa ikifanya vizuri, na mashindano mengi ambayo imekuwa ikishiriki imekuwa inafanya vizuri. Na naamini kabisa kwamba kama Watanzania watakuja nyuma yao kwa support kwa nguvu kubwa kabisa, Twiga atatupeleka tena kwenye Olimpiki.
Kocha mkuu wa kikosi hiki cha Twiga Stars Bakari Shime akiwaomba Watanzania kuwa pamoja na timu hii kama walivyokuwa pamoja na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars wakati ikicheza na Uganda, na endapo wakiwa pamoja na timu hii wanaweza wakapata matokeo chanya kwenye mchezo muhimu dhidi ya Kongo. Jina langu ni Masudi Lihenye wa Azam Sports.
Mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC wamewasili mjini Bukoba jioni ya leo wakitokea Dar es Salaam tayari kwa mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Kagera Sugar. Ofisa habari wa Azam FC Jafar Eid ameuelezea mchezo huo kuwa utakuwa wenye ushindani na wao wamejiandaa vilivyo kupata ushindi.
Ni matumaini yetu kwamba utakuwa ni mchezo wa ushindani na mchezo ambao kila mmoja anahitaji kushinda. Mashindano haya ya Azam FA Cup ni magumu. Kila mtu anatakiwa ushinde ndio uende mbele. Ukifungwa maana yake mashindano utakuwa umeaga. Tunakumbuka mara ya mwisho tulikutana na timu ya Mtibwa Sugar, wakatutoa kwenye mikwaju ya penalti baada ya kwenda dakika 90 kumalizika bila magoli. Kwa hiyo this time around tumekutana tena na timu nyingine ya mambo ya sukari, Kagera Sugar. Kwa hiyo hatutaki kuishia robo finali. Tunahitaji tuende mbele zaidi kwa maana ya kucheza na kuweza kushinda mchezo huo wa tarehe 29.
Kuelekea mchezo mwingine wa robo fainali wa kombe la shirikisho la Azam Sports utakaozikutanisha Alliance FC na Yanga, mashabiki wa soka jijini Dodoma wametoa maoni juu ya mchezo huo. Mwandishi wetu Allen Silvery amefanya mahojiano na mashabiki hao.
Ni mchezo ambao utakuwa mgumu kwa pande zote mbili. Ugumu wake unakuja wapi? Baada ya Alliance, nadhani mechi iliyoisha ya ligi kuu walifungwa 2-1 na Yanga CCM Kirumba. Sasa sidhani kama watatumia tena makosa hayo kwa ruhusu Yanga waweze kupata ushindi, kwa sababu nao Alliance ukiangalia sasa hivi wako wanaelekea Uganda kwenda kujiwinda na hii michuano ya Azam Federation ambayo inatarajia kucheza mwishoni mwa wiki. Mechi ni jumla itakuwa ngumu.
Mchezo wa juma ngapi wewe na Alliance na Yanga? Mchezo utakuwa mgumu, lakini wale tunawapigia pale pale tulipowaumizia siku iliyopita. Kwa hiyo wale hawana ujanja mbele ya Yanga na tunawaahidi tunawapiga kweli yani.
Unaendelea kuangalia Azam TV, huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Nikukaribishe tena katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah. Siku moja kabla ya timu ya soka ya Mbao FC kuondoka jijini Mwanza kwenda Morogoro tayari kwa mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Simba Sports Club weekend hii, timu hiyo imetamba kuendeleza ubabe dhidi ya Simba. Innocent Alois ana taarifa kutoka huko Mwanza.
Ni mazoezi ya mwisho mwisho kuelekea mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya timu ya Simba kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro Jumapili hii.
Siku ya kesho tutafanya mazoezi ya mwisho hapa na siku ya Alhamisi tutaweza kuondoka kwa ajili ya kuelekea Morogoro kwa ajili ya kupambana na wapinzani wetu wa Simba Sport Club.
Kikosi kitasafiri chini ya walimu wapya Salum Mayanga na msaidizi wake Fulgence Novatus waliopokea kijiti kutoka kwa Ali Bushiri aliyesitishiwa mkataba siku chache zilizopita.
Mimi niseme tu mazoezi yanaenda vizuri na kwa kweli mwalimu anazingatia hasa mapungufu yaliyokuwepo kiasi kwamba timu ilikuwa haiwezi kupata matokeo. Kwa sisi kwetu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza game plan ambayo itaweza kwenda kutupa matokeo, na ukizingatia kwamba timu tunaenda kucheza nayo tunaijua.
Ni mchezo wa kwanza tangu walimu hawa wakabidhiwe kikosi. Dhamira kuu ni kuinusuru timu na rungu la kushuka daraja.
Sisi tunaamini kwamba sio mechi ya kwanza kama inavyoonekana, lakini kwa Mbao itaonekana kama ni mechi ya kwanza. Kama benchi la ufundi tunatengeneza mipango kwa ajili ya kushinda.
Watekelezaji wa mipango ya walimu, wachezaji wa kikosi cha Mbao wanasema mbinu mpya wanazopewa ni dhahiri zitawatesa wapinzani wao Simba.
Kwa hiyo mwalimu alikuja, kuna vitu ambavyo ametuingizia vingine vipya kabisa ambavyo tulikuwa navyo. Kwa hiyo nafikiri vitazidi kutujenga ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo unaokuja. Na sio kwenye mechi ya Simba tu. Tunajiandaa vizuri kwa ajili ya michezo yote iliyobaki ili tuweze kufanya vizuri na timu yetu irudi sehemu ambayo inastahili.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Timu ya soka ya Biashara United imeanza maandalizi ya mechi yake dhidi ya Mbao FC ya Mwanza itakayochezwa Aprili 4 mwaka huu baada ya mapumziko ya muda mfupi kupisha michezo ya kimataifa kwa timu za taifa. Kocha mkuu wa Biashara United Amri Said amesema ingawa kuna changamoto kadhaa katika kikosi chake, lakini kwa sasa wameanza mazoezi kuelekea kibarua hiko.
Sisi biashara kama biashara tunajiandaa na maandalizi yetu ya mchezo wetu dhidi ya nani. Maandalizi yameenda vizuri na tuko katika hali nzuri. Kiujumla nafikiri tunachojipanga sasa hivi, pamoja na kwamba tuna udhaifu wa wachezaji wangu wengi ambao wana matatizo, hawapo, wametoka kwenda kwenye kuangalia familia zina matatizo na wao wenyewe, kitu ambacho mimi mwenyewe sikukikubali kwa sababu tuko katika wakati mgumu sana. Hilo ndio tatizo, lakini na wachezaji wachache nimejaribu kuongezea na wachezaji vijana wa under 20 naendelea nao vizuri kimazoezi.
Wakati sherehe za kufuzu AFCON 2019 kwa Tanzania zikichagizwa na salamu kutoka ukurasa rasmi wa La Liga Facebook, shindano la La Liga Experience limeingia wiki ya 4 na mshindi wiki hii akiwa ni Makala Everest ambaye amejinyakulia jezi halisi ya Barcelona.
Tuko kwenye wiki ya 4 ya La Liga Experience, shindano ambalo tunaliendesha kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, ukurasa wa Monalisa TZ, na ni hivyo kwa sababu yeye ni balozi wetu. Kwa hivyo katika wiki ya 4 leo tumetoa zawadi kwa washindi wawili, Kelvin ambaye anatokea Mwanza lakini ni mwanafunzi hapa Dar es Salaam, pia kwa Makala ambaye ni mkazi wa hapa hapa Dar es Salaam maeneo ya Ubungo Riverside. Hao wawili wamepata jezi za Barcelona na Real Madrid. Swali la wiki hii nalo tayari limekwisha toka, liko mtandaoni hivi ninavyozungumza. Nikilinukuu tu ni kwamba ni klabu gani nje ya Real Madrid na Barcelona ambayo haijawahi kushuka daraja kwa maana ya La Liga kwa ujumla. Kwa hivyo bado kuna nafasi ya kuendelea kutoa majibu na kujishindia zawadi kutoka Azam TV. Na kufuatia ushindi pia wa Taifa Stars kufuzu AFCON 2019 kule Misri, ni kweli kwamba tumepata nafasi ya kupongezwa kama taifa kwenye ukurasa wa La Liga wa Facebook, mtandao wa kijamii wa Facebook. Wametuandika hapo wakitupongeza Tanzania, lakini pia wamempongeza Emmanuel Amunike ambaye ni miongoni mwa watu ambao wameacha alama kwenye hiyo ligi ya Hispania. Alicheza pale akiwa Barcelona. Kwa hivyo wametuma salamu hizo kupitia ukurasa wa Facebook, na kama Watanzania tunaomba mpokee tukiwa kama official broadcasters wa La Liga hapa nchini Tanzania, ambayo unaendelea kuishuhudia kupitia Azam Sports HD.
Mwenyekiti wa chama cha netiboli Tanzania CHANETA Dr. Devota John amesema kuto kufanya vizuri kwa timu za Tanzania katika mashindano ya netiboli ya klabu bingwa Afrika Mashariki yanayofanyika Zanzibar kumetokana na klabu hizo kuchelewa kufanya maandalizi. Naima Haji ana taarifa zaidi kutoka Zanzibar.
Ni mwendelezo wa mashindano ya mpira wa Netball Club Bingwa Afrika Mashariki ambayo yanachezwa katika kiwanja cha Gymkhana na kushirikisha timu kutoka Tanzania bara, Zanzibar na Uganda ambayo inaongoza katika mashindano hayo.
Tumefika hapa timu zetu mpaka zingine tumefanya kuzibembeleza ziweze kuja. Sasa hatukujua zilikuwa zina treni kiasi gani kama zinaweza kutoka huku kuja uwanjani sasa hivi. Ina maana hazikuwa zimekaa pamoja wakacheza kwa pamoja, yani hawakufanya training ya muda wa kutosha.
Licha ya kufanya vyema kwa timu kutoka Uganda, bado wanakabiliwa na changamoto mbalimbali katika mashindano hayo.
Weather is very
Hali ya hewa ni tatizo, joto ni kali kweli kweli, na hali ya maradhi pia ni tatizo. Vitu vimepanda bei sana tofauti na miaka ya nyuma.
Zanzibar.
Lakini hali ya kifedha imeweza kutufanya tusije kwa hii mchezo. Hali ugumu ambayo iko Kenya, uchumi, kila kitu, lakini timu zilikuwa zimejiandaa vizuri.
Mashindano haya ya mpira wa netball ya Afrika Mashariki yameshirikisha timu 10 kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Uganda timu 4, Tanzania bara timu 1 na Zanzibar imeshirikisha timu 5, ambapo Kenya imeshindwa kushirikisha timu yoyote hadi sasa. Kutoka uwanja wa Gymkhana visiwani Zanzibar, Naima Haji, Azam Sports.
Timu 7 kutoka mikoa 7 ya Tanzania bara zinatarajiwa kuchuana katika ligi ya mabingwa wa mikoa ya ligi daraja la 3 kituo cha Simiyu, ligi itakayoanza kesho mkoani humo. Taarifa zaidi na Rehema Evans.
Uongozi wa chama cha mpira wa miguu mkoani Simiyu SIFA unaeleza namna walivyojiandaa kuendesha mashindano haya yatakayotimua vumbi kwa kipindi cha takribani wiki mbili.
Kwa mwaka huu tumepata bahati ya kuwa wenyeji wa mashindano ya mabingwa wa mikoa ambayo yanafanyika kuanzia tarehe 27 mwezi wa 3 hadi tarehe 11 mwezi wa 4. Na katika kituo TFF wamepanga vituo vinne, lakini sisi kituo cha Simiyu tumepewa timu 7. Na katika timu 7 hizo itachezwa kwa mtindo wa ligi. Timu itakayokuwa na pointi nyingi ya kwanza na ya pili ndio zitaungana kwenda kwenye kituo kingine kwa ajili ya kupata kwa timu 8 zitakazokuwa zimetoka, na pia kwa kucheza kuweza kupata timu 3 zitakazoenda daraja la 3, daraja la pili.
Timu ya Bariadi United ndiyo timu inayowakilisha mkoa wa Simiyu. Azam Sports ikataka kufahamu imejiandaa vipi kama mwenyeji wa mashindano haya.
Najiandaa na mashindano, kambi iko vizuri, mazoezi tunayofanya mazuri, na imani kitu ambacho tunachokifanya kitatusaidia baadaye.
Timu iko katika
Nani mfumo mzuri, mwalimu anatoa programu zake na vijana wana morali, kiukweli wana morali wa ushindani.
Michuano ya mabingwa mikoa kwa mkoa wa Simiyu itafanyika katika uwanja wa halmashauri ya mji wa Bariadi, ambapo timu zitakazoshiriki ni pamoja na wenyeji Bariadi United ya mkoani Simiyu, Copco Veterani ya jijini Mwanza, Hawita kutoka mkoani Mara, Mbuni FC kutoka jijini Arusha, Red Star kutoka Manyara, Buyuni FC ya jijini Dar es Salaam pamoja na Ujenzi FC kutoka Shinyanga. Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam Sports.
Mimi naitwa Ahmed Abdallah, ulikuwa ukitazama MSHIKEMSHIKE Viwanjani, nikutakie usiku mwema.